Maombi na maombezi kwa wafanyabiashara wanaochimba madini. Kati ya kazi inayohitaji nguvu kubwa ya kiroho ni kazi ya kuchimba madini. Katika Biblia Takatifu, dhahabu na madini ni nyenzo iliyotumika kutengenezea miungu ya kipepo, lakini pia dhahabu hiyo hiyo ndio dhahabu iliyotumika kutengenezea madhabahu ya kimungu na hata sanduku la Bwana au sanduku la agano. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 23. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Tunapoongelea dhahabu, tunaongelea utajiri wenye miungu ambao huwezi kutoboa wala kufanyikiwa kama hauna nguvu ya ziada ya kiroho. Wewe unayemwamini Mungu, tumia nguvu ya ziada ya Mungu mwenyewe ambaye ameumba dhahabu hizo, anaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Ninaomba siku ya leo nisimame nawe katika maombi, ili unapoenda kwenye hayo machimbo, Mungu akakuangazie ni wapi ameficha hazina yake. Ninasimama katika maombi haya na kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 3. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Inua imani yako, nataka niombe na wewe. Kama uko mbali na eneo la kazi, inua mkono juu. Kama uko karibu na eneo la kazi, gusa ardhi hiyo na simama nami katika maombi haya. Mungu Baba, wewe ndiye muumba wa mbingu na nchi. Neno lako linasema fedha na dhahabu na vitu vyote vijazavyo dunia ni mali yako. Baba, ninaomba juu ya mwamba huu, ninaomba juu ya kazi ya mtu huyu, ninaiombea mikono hii na vifaa vinavyotumika kufanya kazi. Baba, fungua macho, fungua ufahamu ambao utaenda kujulisha siri ya mahali ulipoficha hazina ya baraka kuu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Najua kuna wengine kwenye kazi hizo wanatumia nguvu za giza, wanatumia uchawi na uganga, wanatumia mizimu, wanatumia makafara, lakini mtu huyu anakutumaini wewe na anakutumia wewe. Baba, pasua mwamba huu, onyesha hazina zilizo sirini, fungua Bwana. Baba, tengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Ninakuomba kupitia jina la Yesu Kristo, kila uchawi na uganga unaotorosha madini na kemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila unaotumia nguvu za giza na kataa kwa jina la Yesu. Tazama mtu huyu Bwana anaenda kushusha nyavu, huenda amehangaika kwa muda mrefu, ameteseka kwa muda mrefu bila kupata chochote, lakini leo achia neno lako akafanyikiwe, akapokee katika jina la Yesu Kristo. Pengine ni watu kadhaa, Baba, ninawaombea, fungua macho yao, watie nguvu. Na kataa roho ya kupata hasara, na kataa roho ya kumaliza nguvu bila kuona. Baba, wakaone, Baba akafanyikiwe, akapokee, malango ya baraka yafunguke kwako. Pokea mafanikio, pokea madini, pokea kufanyikiwa katika jina la Yesu. Naiombea kazi ya mikono yako, naombea vitendea kazi vikafanyikiwe. Na kataa vitu kuharibika, na kataa vitu kupotea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee. Ninakuombea malaika wa zamu wakuongoze mahali ambapo Mungu amekuwekea baraka hiyo, mahali ambapo Mungu amekuwekea mafanikio hayo. Pokea neema hiyo. Majini, mapepo, uchawi, uganga na ukataa kwa jina la Yesu. Navunja hizo madhabahu, navunja hizo roho za giza, navunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Kila unaotumia nguvu za giza ili kushindana nawe, nasema wewe litie jina la Bwana wa majeshi, unaenda kupokea mafanikio, unaenda kupokea kuvuka, unaenda kupokea nuru ya kuangaza katika uchumi katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akufanyie wepesi, ninakuombea Mungu akufanyikishe. Pokea neema ya kufanyikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ikatoe majibu, madhabahu ikatoe majibu. Maombi yanayoombwa mahali hapa na yaunganisha nawe mahali popote ulipo, haijalishi uko wapi, kwa mamlaka niliyopewa na kutamkia, nenda kafanyikiwe, nenda kafanyikiwe katika jina kuu la Yesu Kristo. Kila uchawi hautasimama mbele yako, kila roho za giza hazitasimama mbele yako. Natamka nuru ikakuangazia kwa jina la Yesu. Nenda kachimbe, nenda kafanyikiwe, nenda kachimbe, nenda kafanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana ikuangaze, malaika wa Bwana wawe pamoja nawe, Roho Mtakatifu akusaidie na kupaka mafuta ya kufanyikiwa na kupaka mafuta ya wepesi katika jina la Yesu Kristo. Natamka kwa mamlaka niliyopewa na nguvu niliyopewa kama mtumishi wa Bwana, nenda kainuliwe, nenda kafanyikiwe, nenda kapate katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akutetee, uchawi na giza visikuweze, uganga wao usikuweze. Wewe umepakwa mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa, Unaenda kufanyikiwa. Amini na inua imani yako kwamba imekuwa. Pengine unasikia msukumo ndani ya moyo wako, uendelee kuwasiliana nami katika maombi. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au katembelea YouTube channel kwa kuandika Muombezi Pastor Godwin Ndelwa au andika Pastor Ndelwa. Utapata maombi na mahubiri na watu wa kila siku. Pengine unasikia ndani ya moyo wako kujiunganisha na maombi haya kwa sadaka yako ya imani. Unaweza kutoa sadaka yako kwa imani kwa namba ya M-Pesa Tanzania inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.